Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika katlesi za samaki tamu sana. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji: utahitaji viazi kilo 1 vilivyochemshwa, kitunguu maji kimoja, ndimu moja, tuna wa mkebe vibati viwili, chenga za mkate, dania ama kotmiri kwa jina lingine, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, pilipili manga, curry powder, garam masala, Maggi cube moja na chumvi kiasi chako. Katika sufuria yako ama pan utaweka tuna. Nimetumia tuna wa mkebe lakini unaweza tumia hata freshi. Nimetumia vibati viwili. Utaweka na kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa vipande vidogo vidogo kama hivi. Fuatilia na garam masala kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja chakula, curry powder kijiko kimoja kidogo, chumvi kijiko kimoja kidogo na Maggi cube moja. Na mwisho kabisa utakamulia ndimu moja na utachanganya kila kitu vizuri na uache tuna apikike mpaka akauke na awe mkavu kabisa. Tuna wako anatakikana awe mkavu kama hivi, na tuna wako yuko tayari. Toa kwa moto na uache apoe. Katika viazi vyako vilivyochemshwa kama hivi, utaweka kotmiri ama dania kwa jina lingine, na kisha nikakamulia na ndimu nusu ili viazi vikolee ndimu, na utavisaga mpaka viwe laini kabisa. Kisha utaweka tuna na viazi vyako ulivyovisaga katika vibakuli, na utahitaji na chenga za mkate ili tufanye shepu katlesi zetu. Utachukua viazi kiasi, weka katika mkono wako na utaweka kishimo kidogo, kisha tia tuna wako kiasi na ufunge ufanye raundi kama unavyoona katika video. Utafanya hivyo hivyo na katlesi zingine mpaka umalizie. Na katlesi zangu za samaki ziko tayari. Utachukua chenga za mkate, na ikiwa hauna unaweza kutumia hata unga wa sima ili kushikanisha katlesi. Na katlesi zetu ziko tayari kuchomwa kwa mafuta. Hakikisha mafuta yamepata moto ili katlesi zisipasuke katika mafuta, na utavunja na mayai mawili ili uweze kuzichoma katlesi zako. Alafu utatumbukiza katlesi katika mayai na kisha utaweka katika mafuta polepole kama unavyoona katika video. Ziambatanishe katlesi zako na kisha wacha zipikike mpaka zipate rangi nzuri ya golden brown upande zote. Zikishapata rangi nzuri kama hii upande zote, katlesi zako za samaki ziko tayari. Zitoe kwa mafuta na uweke katika sahani iliyo na tishu ili mafuta yaingie katika tishu. Na katlesi zangu za samaki ziko tayari kama unavyoona katika video, ziko na rangi nzuri na ni tamu tamu sana ajabu. Andaa kwa sahani kwa ukwaju ama chatini ama sosi yoyote upendayo, na enjoy katlesi zako za samaki. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda.
Ikiwa mnataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.